Of course performance ya Yanga kwa mimi jinsi ninavyoona, kwangu mimi binafsi naiona timu haiko sawa bado. Upande wa striking force kiukweli timu inacheza vibaya. Yaani hakuna ule muunganiko, hakuna muunganiko kabisa kwenye safu ya ushambuliaji ya Yanga.
Na mshambuliaji Molinga David, kwa siku ya leo umemuonaje? Maana wote wanasema amekosa sana nafasi za wazi.
Molinga anaonekana ni mzito bado. Na nashindwa kuelewa kwamba ni lini atapungua, kwa sababu ni muda tuliambiwa kwamba amekuja na kilo nyingi, sasa zimepungua, lakini mimi kwangu namuona bado ni mzito na siwezi kusema, lakini naona kwamba hawezi kuisaidia Yanga. Lazima niwe mkweli, kwangu mimi hawezi kuisaidia Yanga kwa sababu pale atakuwa amekosa magoli mengi sana. Yaani sasa hivi tungekuwa tunatoka hata magoli 4 5, kwa sababu kuanzia dakika 15 za kwanza zile alikosa zaidi ya magoli 4 yeye mwenyewe, yale zile clear chance. Yeah.
Molinga performance yake haieleweki. Anaenda akaja siku ya siku akawa vizuri, siku nyingine akawa tofauti. Na Molinga mechi ya leo imemsababisha kwa sababu ameona mechi ya kirafiki hawezi kutumia nguvu sana. Kwa sababu kuna kazi maalum tumempa. Kati ya mechi ya tarehe 23 ndio kazi maalum. Hiyo ilikuwa mechi ya kirafiki. Molinga tukamwambia usijichoshe sana. Na hata ile penalty nilimpigia kile, Molinga usifunge, hataki magoli ya dhambi. Akaisikia ndo kakosa ile penalty. Molinga anaga kukosaga magoli kama yale, waga anatupiaga tu. Kwa hiyo
Kingine cha nyongeza kuhusu Molinga kaka, Molinga anakaba na mabeki watatu wanne, mabeki watatu wanne. Kwa hiyo uwezo anapokuwepo Molinga uwanjani huwezi kuona kazi yake kwa hapo hapo. Lakini anafanya kazi kubwa sana, ndio maana hata alipotoka Molinga kocha walipanda, walikuwa wanatafuta goli la kusawazisha lakini hawajapata. Mungu ni mkubwa kwa sababu sisi Yanga tunajua kuliko Coast. Ila Molinga ni bonge moja la striker. Atakaa sawa tunasema.
Hatuna shida na Molinga wetu sisi.